Yes, karibu mpenzi mtazamaji wa Bongo Brush. Hapa panaitwa Bongo Brush na mimi ni Uncle Brush, naamini hakuna kinachoharibika. Tunakutana kila siku hapa kwa ajili ya kupeana habari zinazoendelea mjini, kumetokea nini, hiki kinakaa wapi, hiki kinakaa wapi. Basi tunakuwa tunajuzana habari zinazoendelea town. Ni imani yangu kuwa upo sawa kiafya. Pengine kama afya imetetereka ni kuombee Mungu utakaa sawa, ama ni swala zima la kiuchumi halipo sawa, michongo haisomi, dili unazisikilizia hazitiki. Ni kuondoe shaka na nikuambie muda utafika na muda sahihi ndo muda mzuri, mambo yako yatakaa barabara. Mtazamaji, karibu hapa panaitwa Bongo Brush. Kama wewe ni mgeni mtazamaji, subscribe kabisa na turn on notification ili tupate kwenda sawa. Nitumie sekunde 2 tu kukuelekeza namna ya kusubscribe na ku turn on notification ili tupate kwenda sawa sawia. Mtazamaji, hapo hapo kwenye simu yako, chini ya video hii unayoitizama, upande wa kulia mwa simu yako pana kivuli pameandikwa neno subscribe. Basi libonyeze hilo neno subscribe, kisha patakuja alama ya kengele. Uiguse hiyo alama ya kengele pia ili upate habari zetu. Kugusa alama ya kengele ni kwamba utakuwa wa kwanza kupata habari zetu pale zitakapoingia kwa notification. Utakuwa unaletewa ujumbe hapo kwamba fulani Bongo Brush tayari ameshapandisha habari hewani. Mtazamaji, moja kwa moja bila kuchelewesha muda, bila kuchelewesha wakati, nikwambie hapa panaitwa Bongo Brush ambako panatolewa maudhui ya aina tofauti tofauti hapa nchini Tanzania na nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania. Kote tunagusa ili mradi mtazamaji wetu usiboeke. Kila sekta tupo kuzingatia mahitaji ya walaji wetu. Simulizi, story, skendo, tetesi, michezo, umbea, udaku, ushauri wa kimaisha, mapenzi, story za kimapenzi pia hapa ndo nyumbani kwao. Kila kitu utakipata muda ule ule habari inapotokea. Hatusubiri habari ipoe, tunakuletea habari ikiwa ya moto moto, na wewe unapita nayo ikiwa ya moto, aliyakuwa wewe ni wa kwanza kabisa kupata hiyo habari moja kwa moja. Mpenzi mtazamaji, tupo hapa hapa nchini Tanzania, tupo na mastaa wetu kwa ajili ya kuletea yaliyojiri hapa hapa mjini. Mtazamaji, tupo na King Kiba, msanii wa Bongo Flava ambaye amekuwa akifanya vizuri sana katika hiki kiwanda cha Bongo Flava. Ana miaka mingi sana akiwa anafanya vizuri, takriban miaka 20, na kwa sababu miezi kadhaa iliyopita alikuwa anasherehekea miaka 20 ya game ama miaka 20 katika game ya muziki wake wa Bongo Flava. ALIKIBA ni mojawapo ya wasanii ambao wana tungo nzuri sana, lakini ni mafundi sana katika swala zima la uandishi wa muziki. Amekuwa akiwakonga nyoyo sana mashabiki zake, hasa hasa uwezo wake wa kughani yale mashairi na utamu wa sauti yake. Mtazamaji, ALIKIBA pia ni mfanyabiashara ambaye amejikita sasa hivi katika sekta zima ya biashara ya media. Juzi juzi amefungua ama ametangaza ujio wa media yake mpya, tukasubiri mwisho wa siku akatualika, tukaenda katika uzinduzi wa media yake. Na sasa hivi mpenzi mtazamaji, media ipo hewani na inafanya kazi vizuri kabisa, na amewavuta baadhi ya mastaa anafanya nao kazi hapa hapa jijini Dar es Salaam, ndiko makao makuu ya media yake ilipo. Media yake inakwenda kwa jina la CROWN MEDIA. CROWN MEDIA ipo hewani sasa hivi chini ya mtu mzima King Kiba. Mtazamaji, King Kiba sasa yameibuka mapya juu ya umiliki wake wa hiki kituo cha habari ambacho kinakwenda kwa jina la CROWN MEDIA. Mtazamaji, mabosi kadha wa kadha wamekuwa wakihusishwa na media hii kwamba ALIKIBA ametumiwa kama kivuli tu, lakini nyuma ya pazia wapo mabosi wenye media yao. ALIKIBA amepewa pesa kama balozi, ambassador, kwamba wewe ingia hapo tupitie jina lako, tutumie jina lako, lakini ukweli wa mambo ni kwamba hiyo media sio ya ALIKIBA, ni ya hao matajiri. Mtazamaji, baada ya kuibuka hizi tetesi, huu uvumi, sisi kama Bongo Brush tulijipa muda ili tufuatilie kwa kina kabisa, mwisho wa siku tukuletee hapa hapa habari ambayo imekamilika, ambayo haina chenga chenga ndani yake. Tumekuwa tukikujuza Habari tofauti tofauti juu ya CROWN MEDIA mtazamaji, kama ulikuwa ni mfuatiliaji ama kama sio mfuatiliaji, hapo video zetu utaziangalia hapo. Tumekuwa tukikuwekea updates tofauti tofauti zinazohusiana na swala zima la CROWN MEDIA. Sasa leo mpenzi mtazamaji, mapya yameibuka juu ya CROWN MEDIA ambayo tunajua iko chini ya ALIKIBA, lakini kwa haya yaliyozuka leo inaonyesha kabisa kwamba ALIKIBA sio mmiliki halali ama sio mmiliki wa mwisho wala hana hisa yoyote pale. Zaidi zaidi alitumiwa kama kivuli tu, lakini nyuma yake kuna matajiri. Mtazamaji, mtu wa kuitwa Juma Lokole, huyu ni dansa, asili yake ameanza kwenye kudanse, akaja kwenye usemaji huko mitandaoni, alivuma sana kipindi hicho, anazungumza mitandaoni, anazungumzia maisha ya watu, lakini Mungu nione akaonekana wakamvuta. Sasa hivi anafanya kazi katika mojawapo ya chombo cha habari app, kwa maana media hapa nchini Tanzania. Amevutwa pale, anafanya kipindi mojawapo katika TV ama katika media za hapa nchini Tanzania ambayo ni Wasafi Media, ambayo iko chini ya msanii Diamond Platnumz ambaye ndo mkurugenzi wa Wasafi Media. Sasa Juma Lokole anafanya kazi pale kwenye kipindi kinaitwa Mashamshamu ambacho kinaongozwa na bidada anakwenda kwa jina la Dida akiwa anafanya na Idris Kitaa. Watatu wao ni huyu Juma Lokole. Sasa Juma Lokole pale ana sehemu katika kile kipindi ana sehemu yake inaitwa Zandani. Pale huzungumzia story tofauti tofauti ambazo zimejificha, yeye kwa ufuatiliaji wake na ujuzi wake wa mambo huzileta pale. Mtazamaji, leo Juma Lokole katika hiyo segment yake ya Zandani amekuja na jambo ambalo limeshtua watu wengi na kutufanya sisi kama Bongo Brush tuliingie front ili jambo na kulitafutia undani ili tukuletee hapa mpenzi mtazamaji. Alichokizungumza Juma Lokole, amesema ALIKIBA bwana pale yaliyokuwa yanazuka mitandaoni sio ya kweli, kwamba ni ya kwake media, sio kweli, huo ni uvumi. Ukweli ni kwamba ile media ni ya tajiri, ni ya kigogo mmoja hapa nchini Tanzania ambaye pia amekuwa anahusishwa na baadhi ya media nyingine, lakini hii Juma Lokole amesema ni uhakika kabisa sio ya kwake, sio ya mtu mzima ALIKIBA. ALIKIBA ametumiwa kama kivuli, mwenye media yake ni Joseph Kusaga. Joseph Kusaga ni mfanyabiashara amejiwekeza sana katika swala zima la media hapa nchini Tanzania, na yeye amekuwa akizungumza bila kuficha kusema kwamba ana uwekezaji wa media nyingi. Kumbukwe Joseph Kusaga ndo CEO wa Clouds Media, kituo cha habari hapa nchini Tanzania kinachofanya vizuri sana, yeye ndo mkurugenzi wake pale. Lakini pia amekuwa akihusishwa na Wasafi Media kwamba pale pia ana hisa zake licha ya kwamba ile ni ya Diamond Platnumz, lakini inasemekana pale pia naye ana hisa zake, na media kadha wa kadha amekuwa akihusishwa nazo huyu mzee wetu, mzee Joseph Kusaga. Sasa na hii CROWN MEDIA kwa mujibu wa Juma Lokole amesema ALIKIBA pale yeye hana chake, zaidi zaidi limetumiwa jina, brand yake ndio imetumika kwa ajili ya attention na kadha wa kadha, lakini ukweli alozungumza Juma Lokole ni kwamba CROWN MEDIA ni ya mzee Joseph Kusaga na sio ya ALIKIBA. Mtazamaji, pengine unaweza ukawa na mtazamo wako ni muhimu sana, tuwekee comment yako hapo tuweze kupita nayo mpenzi mtazamaji. Kwa kumalizia nikukumbushe kusubscribe na kuturn on notification ili tutakapotoa habari wewe uwe wa kwanza kuzipata. Na hili halijaishia hapa, bado tunaendelea kufuatilia kwa kina, na ALIKIBA kama atazungumza chochote tutakuwekea hapa hapa hewani. Nikushukuru mpenzi mtazamaji.